Watu wajui Christ Cycles, and I think I'll give you the mic. Watu wajui Christ Cycles. Christ Cycles ni group, hiyo jina kwanza inamaanisha nini? Imetoka wapi? God amebless kivipi kufikia sasa?
Sisi kwanza kabisa tulikutana tukiwa high school.
Aha.
Kwa hivyo tumetoka mbali na tulikuwa marafiki before hata tupate hii idea ya kuform Christ Cycles. So tulikuwa CU na bado tulikuwa choir.
Shule gani hiyo?
Upper Hill School, unajua the Upper Hill School imetoa watu wengi sana.
Hapa imetoa watu. Nani wanatoka kule? Sauti Sol.
Sauti Sol, Antonio
Yeah.
Squad Sauti kutoka kitambo pia, Enosolik imetoa watu wengi sana. Tunashukuru kuwa associated nayo.
Lovely. Okay.
Yeah. So after high school tuliamua kufanya mziki nje, kutake music seriously. Alafu tukatoa wimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Transform. Huo wimbo DJ Kroba pale alisema hata ucheza.
Haikuenda mahali.
Lakini alikuwa mzuri, alituita kando akatuonesha njia ambayo tunge have kufanya mziki tufuate nayo.
Fuata.
Na Kroba tumemkumake proud so far.
Hapana, umegrow sana.
Bado hatujafika mahali anataka tufike.
So far so good. Lakini mtafika.
Ndio, tunashukuru Mungu sana.
Great. You guys won an award recently.
Yes.
Nakumbuka tukibonga pale kwa Red Carpet Groove Awards kama are you guys munaona mkishinda?
Baba, kwanza nataka kuapologize kila mtu, sikuwa nimefika bado, nilikuanga naoga nini nini, sikuwa nimemaliza. Sababu najua lazima ningekaka hii rangi mbili. Sasa nikachelewa bana.
Kiujali.
Foundation ndio baba, lakini ile foundation nyingine.
Muhimu pia.
So ilikuwa encouraging sana kwa group of the year. Haikukame by surprise sababu last year pia tulifanya kazi vizuri, tulikuwa na Livers Bash, tuliwork sana last year, tulikuwa on the ground na Safisha tour.
That's right. Lovely.
So for people to acknowledge that tulikuwa group of the year ilikuwa such an honor for us.
Wow.
Tunashukuru kila mtu mwenye alivote. Sijai take chance ya ku thank watu wengine, lakini wacha nipate tu chance.
Kwa thank. Aha.
Nashukuru the whole production team yenye imekuwa behind Christ Cycles Music, the audio producers and the video producers, wakina Teddy B, wakina Mgangez, Saint P, video producers wakina Enosolik, baba yetu T Blessing pia.
That's right.
So tunataka tu kushukuru hiyo yote because bila hao pia sisi labda tungekuwa hapa kama Christ
Ngumu. That's right.
Wow.
Cycles kimuziki. So yeah.
Okay. Very nice. Unarudi home when next week? Salimia Buda na Madha.
Home wapi?
Nitakupea unga. Unajua huyu chali tunatoka naye Sudan, South Sudan. Sogotea wase wa home. Mwambie nitatuma kakitu.
Yaani umeona urudishe tu hiyo comeback yani. Haiwezi isha hivyo ya vai sana.
Tutatuma kakitu. Before you guys do about two songs, let me ask you.
Yes.
You've been very instrumental in speaking to the young people.
Yeah.
And you guys come from this area. Your pastor was here in the morning. He shared about our country.
Yeah.
Mnasikia mwito wenu kwa vijana, especially wa this area ni gani?
Personally, Kenye, as a group, what we feel is, si try to impact say, we just tell them that you can make it in whatever you do, you know? That's why we have an initiative called I'm a Champion. We go around schools and we talk about not only music, but also our careers, because tuko university, see what.
Lovely.
This guy is doing IBA, is doing IT, I'm doing political science. So we speak to young guys, telling them that there's just more to life than books, there's more to life than music, there's more to life than anything.
Okay.
Na kila msee kuna kitu God ameweka ndani yako yenye ukitap, you get your destiny.
Lovely.
Yes.
Continue doing it excellently.
Thank you very much.
We wish you well and God's blessings.
Thank you. Asante.
Before mperform, Kendi uko tayari huko?
Amen.
Kabisa.
Ukimaliza hawa vijana wataingia wafanye mambo, sio?
Sawa.